Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, kwa lengo la kukuhabarisha kuhusu fursa na manufaa ya mafunzo ya ufundi stadi kwa maendeleo yako na ya nchi kiuchumi. Vile vile, kupitia kipindi hiki utaona mifano hai na kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa kupitia ufundi stadi. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia maendeleo na mafanikio katika utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi katika kipindi cha mwaka 2021.
Jiwe hili linatumika jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha ufundi stadi cha
Mpenzi mtazamaji, heri ya mwaka mpya wa mwaka 2022. Nina imani umesherehekea mwaka mpya kwa furaha, amani, ukiwa na familia, ndugu, jamaa na marafiki. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuvuka salama. Tunaposherehekea mwaka mpya ni vyema kutafakari yaliyojiri katika mwaka ulioisha, kushirikishana mafanikio na changamoto kabla ya kutazama tuendako. Nami nakushirikisha japo kwa ufupi maendeleo na mafanikio ya VETA katika utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi kwa mwaka uliopita, yani mwaka 2021. Mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio mengi kitaasisi. Ijapokuwa changamoto chache pia zilikuwepo, ikiwemo nchi na dunia kwa ujumla kuendelea kukumbwa na janga la Uviko 19. Licha ya changamoto zilizokuwepo, kumekuwa na maendeleo na mafanikio katika maeneo mengi.
VETA inachoweza kujivunia cha kwanza ni kuaminika, kufahamika na kuaminika nchi nzima, kiasi kwamba mahitaji ya mafunzo haya ya ufundi stadi yamekuwa kimbilio la Watanzania walio wengi. Na kwa sababu hiyo tumejikuta tunapanuka na kujenga vyuo katika maeneo mbalimbali ya nchi, lakini pia na kuanzisha programu mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi VETA ina vyuo 43 vinafanya kazi nchini, sehemu mbalimbali za nchi, na inaendelea na ujenzi wa vyuo 33 nchi nzima.
43.
Kati yake vyuo 29 ni vya ngazi ya wilaya na vyuo 4 ni vya ngazi ya mkoa.
Utekelezaji, usimamizi na uratibu wa ujenzi, ukarabati na upanuzi wa vyuo ni eneo moja kubwa la kujivunia kwa VETA kwa mwaka 2021. Juhudi kubwa zimefanyika katika ujenzi wa vyuo vipya, ukarabati na upanuzi wa vyuo vilivyokuwepo. VETA peke yake imetekeleza miradi mikubwa kabisa ya ujenzi wa vyuo 25 kwa kutumia nguvu kazi ya ndani, yani force account. Lakini pia imeendelea kusimamia na kuratibu miradi mingine ya ujenzi, upanuzi na ukarabati wa vyuo iliyokuwa ikitekelezwa na halmashauri, taasisi na wakandarasi wengine. Vyuo vingi ama vimekamilika au vimefikia hatua ya umaliziaji.
Ona ndugu mtangazaji, hapa Bahi ni ujenzi uliofikia zaidi ya 85% katika hatua za ukamilishaji, na ni mojawapo ya vyuo 25 vinavyojengwa moja kwa moja na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA katika wilaya mbalimbali. Na ujenzi huu umeanza kimsingi kati ya Januari na Mei mwaka 2020. Ulitarajia kuanza Januari, lakini kuna baadhi ya maeneo yalikuwa yana shida ya mvua na mafuriko na nini, kwa hiyo tulichelewa kuanza, lakini mengi yameanza kati ya Januari na Mei, na kwa hiyo tumetumia sasa kama mwaka mmoja na nusu kufikia hatua tuliyofikia. Na kimsingi tungekuwa tumekuwa na uendelezo, tungekuwa tumemaliza kwa sehemu kubwa. Kidogo tulitenga bajeti ya bilioni 1.6 kwa kila chuo, lakini uhalisia wa ujenzi umeonyesha kwamba karibu yote inahitaji bilioni 2.4. Kwa hiyo kuna fedha za nyongeza zimeombwa serikalini na tuna taarifa kwamba serikali imekubali kutoa hizo hela, taratibu tu zikamilike ili tuweze kumalizia hivyo. Vinavyojengwa sasa ni vyuo 29. 25 vinajengwa na VETA na vingine vinajengwa na halmashauri husika. Lakini hiyo imekwenda sambamba na upanuzi wa vyuo vingine na ujenzi wa vyuo vingine. Kwa hiyo kwa kweli kwa kipindi cha miaka miwili kama ulivyosema, kumekuwa na kushamiri kwa ujenzi na kwa ufanisi mkubwa sana, kwamba sisi VETA na serikali haijengi kibiashara. Kwa hiyo inajenga kama inajenga kitu chake kwa umakini na kwa usimamizi wa hali ya juu na kwa gharama ya chini sana. Tumeshuhudia vyuo vya size kama hivi vimekuwa vikijengwa kwa bilioni 6, bilioni 7, vingine mpaka bilioni 10 kulingana na ushindani wa kibiashara.
Mtu akileta quotation yake wakashindana, aliyepata chini anapewa hata kama gharama iko juu. Kwa hiyo value for money imekuwa haiwi sawa sawa. Lakini kwa ujenzi huu tunaongelea bilioni 2.4, tunapata chuo kizima kama hiki kikiwa safi kabisa, alafu kwa ubora unaotakiwa. Kwa kweli ni ushahidi wa kutosha kwamba force account inapofanywa kazi vizuri imeleta tija ya kutosha kwa maana ya matumizi madogo ya fedha, lakini kwa kupata kitu bora zaidi na kwa muda mfupi. Hakuna utaratibu wa kusimamia, kuvunja mkataba, kusubiriana malipo. Yani hawa wakandarasi kumekuwa na mambo mengi sana yanafanyika, mara wanasubiri malipo, mara amecheleweshwa na hili na hili na hili. Kwa hiyo tunabakia kuingia kwenye migogoro ambayo sio lazima sana. Lakini katika vyuo hivi hakuna mgogoro, pesa ipo, kazi inafanyika na inatoka kwa ubora. Na nichukue fursa hii labda mheshimiwa, kabla sijarudi kwamba nishukuru serikali ya Jamhuri ya Tanzania imeona umuhimu kwamba kumbe VETA haishii kwenye kufundisha wanafunzi tu. VETA ina wataalamu, ina wahandisi, ina mafundi sanifu, ina mafundi stadi, ina wanafunzi wanaosomea ufundi stadi ambao ndio itakwenda kutumika kule. Kwa hiyo sasa imetupa fursa ya kuonyesha kwamba kumbe tunaweza kufanya hiki kitu na tukaaminiwa na taifa kwamba tunafanya kitu kinapendeza na kinaisha kwa muda mwafaka na kwa thamani na kwa gharama ndogo. Tuiombe serikali sasa iendelee kutuamini, kwa sababu tunajua azma ya serikali ni kujenga vyuo kila wilaya na hatimaye kila halmashauri kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu. Basi ione kwamba kumbe tunaweza tukaisaidia serikali na sisi kama sehemu ya serikali kufanikisha ile swala kwa gharama ndogo na kwa ufanisi. Tunaendelea hivyo na kwenye mikoa mbalimbali, tuna mkoa wa Geita, tuna mkoa wa Rukwa, tuna mkoa wa Njombe, baadaye tutakuwa na Simiyu, tutakuwa na Songwe. Hiyo yote itajengwa vyuo vya mikoa. Na ninachojua ni kwamba serikali imeshaona kumbe tunaweza kujenga kwa force account na tukakamilisha.
Katika utoaji mafunzo, licha ya udahili wa wanafunzi wa muda mrefu kuongezeka kutokana na kuongezeka kwa kupanuka kwa vyuo, mpango wa mafunzo ya wanagenzo kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ulichangia kwa kiasi kikubwa sana kuwezesha vijana wengi kupata fursa za elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Kupitia mpango huo, jumla ya vijana 14,440 walinufaika na mafunzo kwenye vyuo 72 vya ufundi stadi nchini. Kati yao, vijana 7538 walidahiliwa katika vyuo 32 vya VETA. Pia VETA iliendelea kushirikiana na wadau kuweka na kutekeleza mipango mbalimbali ili kukuza fursa za upatikanaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi kwa makundi yote. Juhudi hizo ziliwezesha kudahili vijana 663 wenye ulemavu kwenye kozi za muda mrefu na wengine sawa na asilimia 42 ya lengo la mwaka. Aidha, vijana 998 wenye changamoto mbalimbali za kiuchumi pia walidahiliwa, hivyo kuvuka lengo la kudahili wanafunzi 400 kwenye kundi hilo. Udahili wa wanafunzi wa kike nao ulifikia asilimia 37, ukiendelea kusogea kwenye lengo la asilimia 41. VETA huzingatia sana mahitaji ya soko la ajira katika kupanga na kutoa mafunzo ya ufundi stadi. Taarifa za utafiti wa soko la ajira ndizo zinazotumika katika kuandaa mitaala na programu mbalimbali za mafunzo.
Tuna kitengo chetu cha utafiti wa soko la ajira. Kazi yake ni kufuatilia vijana wetu wanafanyaje kazi na mahitaji ya viwanda au waajiri wanataka nini. Na huwa tunafanya kitu kinaitwa stress study, kufuatilia uajirikaji wa vijana wetu, kukidhi mahitaji ya vijana kule wanakoajiriwa, lakini pia kuna vijana wanaojiajiri wenyewe, wanafungua biashara zao ndogo ndogo. Ukipita mtaani utaona vijana wengi sana wana biashara zao za uchomeleaji, za karakana za magari, yani mekanika, za ujenzi. Zile biashara zinaendeshwa na vijana walisoma VETA, ndio mafundi stadi hao. Kwa hiyo tunajivunia kukuza uchumi wa familia binafsi za wale vijana, lakini pia na kukuza uchumi wa taifa kwa sababu tumeendeleza utendaji kazi katika viwanda vyetu na kwa waajiri mbalimbali.
Katika kipindi cha mwaka 2021, utafiti wa soko la ajira umefanyika katika maeneo 7 yanayogusa sekta ya ufundi magari, mavazi na nguo, kilimo na usindikaji wa chakula, uchapaji, nywele na urembo, umeme na uzinduzi, uchimbaji na uchakataji madini. Sambamba na hilo, mitaala 19 iliandaliwa na mingine kufanyiwa mapitio kulingana na taarifa za mahitaji ya soko la ajira. Utendaji kazi katika mazingira ya mafunzo ya ufundi stadi umekuwa na hamasa kubwa ya ubunifu. Walimu na wanafunzi wanabuni bidhaa mbalimbali ili kutatua changamoto mbalimbali katika jamii na hata kuonesha umahiri wao. VETA imeendelea kuhamasisha na kusaidia kuendeleza ubunifu miongoni mwa walimu na wanafunzi wa ufundi stadi. Miongoni mwa mafanikio katika eneo hili ni mwaka uliopita, pamoja na kutambua jumla ya wabunifu 117 katika zoezi la mafanikio ya kitaifa ya sayansi na teknolojia, yani MAKSATU.
Wabunifu 10 bora katika kila kundi walishiriki fainali za MAKISATU zilizofanyika jijini Dodoma tarehe 6 hadi tarehe 11 Mei mwaka 2021. Sambamba na kuwezesha wabunifu kushiriki MAKISATU, VETA iliwasaidia wabunifu kushiriki katika maonyesho mbalimbali ili kutangaza ubunifu wao na kupata mawazo kwa watumiaji juu ya maeneo ya kuboresha. Maonyesho hayo ni pamoja na Sabasaba Dar es Salaam, maonyesho kwenye mkutano wa mwaka wa bodi ya usajili wa wakandarasi ERB Dodoma, maonyesho kwenye wiki ya vijana wilayani Chato, maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania Zanzibar, na maonyesho ya wajasiriamali wa Afrika Mashariki maarufu kama Nguvu Kazi Jua Kali jijini Mwanza.
Ubunifu wangu hapa ni mashine ya kukaushia vyakula mbalimbali. Na chanzo cha ubunifu huu ni kutokana na changamoto wanazopata wakulima, wale ambao wanapata mavuno kipindi cha mvua, hasa kipindi cha mwezi wa 12 ambapo mara nyingi kutakuwa kuna mazao mengi hasa ya matunda, huwa kuna changamoto ya jinsi ya kuhifadhi hayo matunda. Kwa hiyo nimebuni mashine hii kwa ajili ya kuhifadhi hayo matunda pamoja na vyakula vingine. Hii mashine iliyopo mbele ni mashine ndogo ambayo inaweza kuchukua kilo 60 kwa wakati mmoja na inaweza kukausha matunda yote ikiwemo mananasi, maembe pamoja na mboga za majani, vile vile viazi, karoti, mihogo na kadhalika. Ubunifu kwa mkulima unamwongezea tija kwa kuwa ataweza kuhifadhi mazao yake yakiwa yamekauka kwa muda mrefu. Kwa mfano matunda kama maembe anaweza kakausha ikakaa kwa muda miezi mitatu. Kwa hiyo kwa mkulima hiyo ni faida, anaweza kauza baadaye na kupata na kumuingizia kipato cha kwake mwenyewe. Hii mashine nimeshajaribisha hapa Dar es Salaam, kuna watu ambao niliwauzia na wanasifia sana, ni matokeo mazuri. Vile vile nishauza kule Ziwa Nyasa kule wameitumia, lakini wao walitumia sasa kwenye kukausha dagaa. Songea penyewe walishaitumia kukaushia maembe. Kwa hiyo wanasema ni mashine nzuri ambayo inafaa katika kuongeza kipato chao. Matumizi ya umeme sio mabaya sana. Kwa mfano ukitaka kukausha tangawizi kilo 60 utatumia uniti 16 ambazo ni karibu shilingi, haizidi shilingi 5,000. Kwa hiyo matumizi sio mabaya sana, ni ya kawaida tu. Ushauri wangu kwa wakulima ni kwamba wajitahidi kujifunza mbinu mpya ya kukausha hivi vyakula ili waweze kupata tija. Kwa upande wangu nategemea kutengeneza mashine kubwa zaidi angalau ambayo itaweza kukausha angalau tani moja na kuendelea. Huku ndani nimeweka mbegu za maboga ambazo zinakauka ili ziweze kusagwa ili upatikane unga wake. Vile vile nimeweka tangawizi ambazo zimeshakauka tayari kwa kwenda kusagwa ili kupata kuongeza thamani ya tangawizi. Vile vile tulisaga, tumekausha aloe vera kwa ajili ya kusaga ili tupate unga wake. Vile vile tumeweza kukausha ndizi kama unavyoziona tayari kwa kuongeza thamani ya ndizi na kuhifadhi.
Hapa mbele yenu kuna mashine nimeitengeneza ambayo ina uwezo wa kupaki au kujaza kuanzia gramu 25 hadi kilo 1. Yenyewe inajaza bidhaa za unga kama vile unga lishe, viungo vya pilau, vya chai, unga wa ngano, unga wa sembe au hata zile mbolea zinajazwa katika kilo moja moja. Na kitu ambacho kilichonisukuma kutengeneza hii mashine kwamba tumegundua kama Tanzania watu wengi wana bidhaa, wanazalisha bidhaa za aina mbalimbali. Wana mashine za kusaga, wana mashine za kukaushia, wana vibebesheo vizuri, ila changamoto inasababisha sehemu moja tu kwamba wengi wanatumia mikono katika kupaki vifaa vyao kujaza katika vibebesheo. Na hapo sehemu muhimu ndipo hawa hawatumii mashine maalum, na ndio maana bidhaa nyingi na ubora zinafanya zinapungua. Lakini mashine hii ina uwezo gani? Mashine hii ina uwezo wa kujaza kwa muda mfupi na kwa kipimo maalum. Yenyewe inaweza kujaza vikopo vya gramu 125 kwa vikopo 500 kwa lisali moja. Inafanyaje kazi? Humu ndani kuna sehemu ya kuseti. Inaanzia namba 0 hadi 60. Yenyewe inasimama kulingana na hizo grams. Kwa mfano kama hapa nimeweka grams nimeweka nini namba 39 ambao huku kwa equivalent sawa sawa na gramu 107. Kwa hiyo inafanyaje kazi? Ukishaseti tayari hapo unabonyeza, itaanza kujaza. Ikishafika hiyo gramu 107 inakata, unaweka nyingine.
Kama unavyoona hapo inakata, na vile vile una uwezo wa kupunguza. Kwa mfano hapa nimejaza hizi ni gramu 107, hata nikapunguza ikawa nusu yake. Naingia humu ndani napunguza. Nikibonyeza hapa nadhani kama unavyoona. Kwa hiyo hii ukiseti kipimo itakuwa inajaza kwa ujazo huo huo, na inaweza kujaza vikopo 500 kwa lisali moja. Umuhimu wa mashine hii kwa mkulima mfanyabiashara, cha kwanza inaokoa muda. Cha pili ambao ni muhimu sana ni afya. Kwa mfano wanaozalisha viungo kama hivi, wanakuwa na beseni, wanajaza kama kilo 10 au kilo 5, wanaanza kujaza kwa mkono. Kwa mfano kama viungo vya pilau vyenyewe ukijaza kwa mkono kwanza vina tabia kupoteza ubora, kwa sababu inakuwa hewa inaingia. Mtu anakuwa na beseni kama hili, amejaza viungo vyake humu, alafu anachukua mwiko anachota anajaza, alafu hapo kuna kupima na mzani. Kwa unakuta hapa hewa inavyoingia vile viungo vinapoteza ubora wake. Ndio maana mngesemaje viungo fiber nimenunua havina hata harufu, kumbe ubora unapotea katika kupaki. Lakini mashine hii hapa kama amesaga vizuri, amechanganya mchanganyiko yake, anaingiza humu ndani, anafunika, ina maana inakuwa harufu ifanyaje? Haiingii. Na hii mashine kama unavyoiona hapa ina uwezo wa kujaza kilo 25 ya bidhaa yako, aidha iwe ungalishe au viungo, lakini inaweza kujaza katika vikopo kuanzia gramu 25 hadi kilo 1.
Hii ya kusaga karanga kwa ajili ya kutupatia peanut butter. Mashine hii imegunduliwa na Mr. Frederick Notre Uliki, lakini pia mashine hii imetengenezwa VETA Kihonda Morogoro. Mashine hii kwa jina la kitaalamu inaitwa Kilasendo na ina uwezo wa kutuzalishia kilo 20 ya siagi kwa saa moja, ambapo utakuwa umeweza kutumia unit moja tu ya umeme. Lakini pia manufaa ya mashine hii imelenga kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo wale ambao wanazalisha siagi, hasa wakina mama ambao wanatumia blender zao nyumbani zile za juice kuweza kuzalisha siagi. Kwa mashine hii itawarahisisha kuweza kuzalisha siagi yao kwa urahisi zaidi na ikiwa bora zaidi. Lakini pia imelenga kukuza thamani katika zao la karanga, lakini pia ongezeko la viwanda nchini. Baada ya kuona kuna changamoto ya upatikanaji wa siagi iliyokuwa bora katika soko, ndipo mwalimu alipata idea ya kutengeneza hii biashara. Kwa saa inaweza kutuzalishia kilo 20 ambapo itakuwa imetumia unit moja tu ya umeme, lakini kwa siku nzima inaweza kuzalisha kilo 200 ya siagi. Ni mashine ambayo inatumia umeme wa kawaida tu wa majumbani, sio umeme ule mkubwa wa viwandani, umeme wa kawaida.
Ubunifu wa walimu na wanafunzi wa VETA ulikuwa kivutio kikubwa kwa watu waliotembelea maonyesho mbalimbali ambao VETA ilishiriki na ulichangia kupata ushindi. Mathalan, katika maonyesho ya Sabasaba, VETA iliibuka mshindi wa kwanza kwenye kundi la utekelezaji ujuzi, na kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa mabanda bora. Mpenzi mtazamaji, dira ya VETA ni Tanzania yenye mafundi stadi mahiri na wa kutosha, na dhamira yake ni kuhakikisha stadi bora za ufundi kwa kutoa, kuratibu, kushamilisha na kugharamia elimu na mafunzo ya ufundi stadi kwa maendeleo ya taifa kiuchumi na kijamii. Jitihada zinaendelea ili kufikia dira na dhamira hiyo. Miongoni mwa jitihada muhimu za mwaka huu ni kukamilisha ujenzi wa vyuo 29 vya ngazi ya wilaya, kimoja cha mkoa wa Kagera na kuanza ujenzi wa vyuo vya mkoa vingine vinne.
Tumekusanyika hapa leo kupokea taarifa ya awali ya nini kimefanyika hasa kwenye sekta zile ambazo wanafunzi wanasubiri elimu, madarasa yako tayari. Nilikuwa naangalia kwenye TV VETA nao, ukikaa nao wanakwambia, walikuwa wanasema kwamba nasi tumepata hizo fedha, tumeshaingiza hapa na hapa, tunakwenda hivi na hivi. Kwa hiyo twendeni tukasimamieni.
Kama nilivyosema, maombi ni mengi kuliko uwezo wetu, na ndio maana serikali imeona haja ya kuwekeza kujenga vyuo vya ufundi stadi. Tulipewa kwanza bilioni 48.6, sasa hivi tumeongezewa bilioni 48.5 za kumalizia vyuo hivyo. Na tuna pia msaada kutoka China unajenga chuo cha Kagera ambayo ni msaada wa shilingi bilioni 22.4. Kwa hiyo unaona kwamba ni pesa nyingi sana inaingia kwenye ufundi stadi kujaribu kutatua changamoto ya mahitaji ya hali ya juu sana tulionayo. Kwa hiyo tuna pressure fulani ya kukidhi mahitaji ya watu. Na tushukuru kwamba halmashauri mbalimbali zimekuwa zikiona haja hiyo, tayari zenyewe zinaanza kufanya utaratibu wa kujenga hata kabla sasa hatujaenda, na wanatukaribisha sisi tumalize tuanze kutoa mafunzo. Kuna halmashauri kama ya Liwale kule Lindi wamejenga tayari madarasa mawili, wametoa kiwanja ekari 50, wameandikisha hati kwa jina la VETA, wanatuomba sisi tuende kuanzisha mafunzo pale. Sasa unaona ni jinsi gani watu walivyohamasika. Tumepata chuo cha Karagwe, halmashauri ya Karagwe imetoa chuo hiki kimilikiwe na VETA kiendeshe, halmashauri ya Simanjiro imefanya hivyo hivyo, halmashauri ya Ngorongoro imefanya hivyo hivyo, kwa halmashauri mbalimbali nchini na halmashauri ya Kyela nayo imetoa sasa chuo cha KPC. Hivyo vyote tuvimiliki sisi tuweze kutoa mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ni ya uhitaji mkubwa ambao saa nyingine unapita uwezo wa sisi kufika kule kunakohitaji. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wafanyakazi wenzangu wa VETA. Nikianza na walimu lakini na wale wanao support, wale ambao sio walimu. Kwa kweli VETA ilipofikia imekuwa ni kimbilio la wengi, maana yake ni kwamba watu wamefanya kazi kwa moyo, wamejaribu kuonyesha umuhimu wa VETA, na wanafunzi nao wanaosoma wametumia fursa vizuri, wamefaulu. Walipofaulu wakaenda huko mtaani wamekuwa wanafanya kazi nzuri. Ndio maana watu wakaona sasa kumbe VETA ni kimbilio la walio wengi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wenzangu kwa kazi nzuri.
Mpenzi mtazamaji, naamini hayo machache yamekuwezesha kupata picha halisi ya kile Watanzania wanachoweza kufanya endapo watapata ujuzi stahiki na hatimaye kujiajiri na kuchangia katika uchumi wa nchi. Ndio maana tunasema ufundi stadi kwa ajira na uchumi wa viwanda. Na hapa ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia. Panapo majaliwa tukutane tena wiki ijayo siku na saa kama ya leo. Kwa maoni, ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0755 267489. Barua pepe pr@veta.go.tz au piga simu namba alama kujumlisha 255 22 28 63409. Asante.